Hii kamati ya kufanya mapitio tena ya bima ya afya kwa wote itatusaidia au imetusaidia kwa kiasi kikubwa kwa kweli kuweka vigezo vya gharama za utoaji wa huduma za afya. Kwa hiyo tunaamini sasa tuna vigezo, na kwa sababu mashauriano yanaendelea ndani ya kamati yatatusaidia kuweka gharama, lakini hizi gharama inaweza ikawa tu ni kwa ajili ya vituo vya serikali, kwa sababu saa nyingine inaweza ikawa ngumu kidogo pia kuregulate sekta binafsi. Nadhani mmeona mjadala, kuna kipindi tuweke mbele kesi ya elimu ada, watu wakasema mtu sitaamua mwenyewe kwenda shule mwanaye ya kupeleka bei kubwa. Kwa hiyo tutaangalia, lakini tutajikita kwenye hospitali za umma. Swali jingine ni la misamaha ambalo nashukuru Dr. Delila na Dr. Sei wamelijibu. Mimi napata message kubwa sana, waziri, kauli yako haitekelezwi kuhusu maiti kutozuiwa. Na nawaambia hiyo anayemtume, nawaambia mwambie aende, ameenda ofisi ya ustawi wa jamii wapi? Hapo hapo hospitali. Akikwama arudi kwangu. Wanakwenda wanafika, wanaambia baadaye, waziri, tumefanikiwa. Kwa hiyo wananchi wanadhani ile misamaha ni automatic, mtu kauguzwa amefariki, nipeni maiti. Hapana, kuna utaratibu wa kufuatwa, kuna utaratibu ndugu zangu wa kufuatwa. Sera yetu ya Tanzania inasema wananchi wachangie gharama. Kwa hiyo sasa mimi nashukuru Dr. Delila na Dr. Sei wamelisema, niombe tena na mimi tena kuwa si wa Tanzania kutumia kufuata taratibu za kupata misamaha ya matibabu. Amesema vizuri Dr. Delila, tunatoa mahela mengi sana kwa ajili ya kugharamia Watanzania wasio na uwezo. Muhimbili hapa hawajataja bilioni 40 kwa mwaka zinatumika kwa ajili ya misamaha kwa watu wasio na uwezo. Lakini kwa mfano kwa wenye matibabu makubwa, Rais Samia mwaka huu ametupa bilioni 3 ya kutoa huduma hizi ngumu kama hizi ambazo zinakosti milioni 30, milioni 40. Radiotherapy kwa mfano mionzi ya saratani ni bure, lakini chemotherapy inabidi wananchi wachangie. Kwa hili mimi nirudie tena kusisitiza wataalamu wangu walichokisema, tufuate taratibu za kupata misamaha ya matibabu. Eneo jingine ni la Upendo. Kabla Upendo niweke la Veronica, vifo vya watoto wachanga. Nini wasiwasi wetu? Tunakwama nini? Kwa kweli labda tuangalie kwa nini watoto wachanga wanafariki, hawa wenye siku 0 mpaka siku 28. Kuna mambo makubwa kama matatu. Kwanza ni mtoto kushindwa kupumua. Pili, kuna suala la kuzaliwa na uzito pungufu kuliko, yani mkubwa zaidi. Alafu la tatu kuna masuala ya maambukizi. Sasa kwenye uzito, kwenye kushindwa kupumua, ndio maana sasa tumesambaza vifaa vya kusaidia mtoto kupumua katika hospitali mbalimbali. Na katika eneo hili kwa kweli ni kazi ambayo iko kwenye moyo wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa ametuwezesha vifaa vile vya kumsaidia mtoto kupumua, lakini na dawa pamoja na wataalamu. Na sababu nyingine tumeona pia katika mapungufu, yaani wataalamu wetu wamesoma lakini ile kubobea, na ndio maana kozi ambazo tumetoa scholarship za kusomesha ni madaktari bingwa wa watoto wachanga. Kuna daktari bingwa wa watoto, sasa hivi tunaenda kwenye ubobezi, daktari bingwa wa watoto wachanga. Yeye kazi yake ni mtoto mwenye siku 0 mpaka siku 28. Lakini kuna nadhani wiki 2 zilizopita nilikuwa Tanga, kuna mradi sasa tunafanya, tumechukua madaktari bingwa kutoka Muhimbili, Mloganzila, Benjamin Mkapa, KCMC, Bugando, wanakwenda kwenye vituo, wanaenda kwenye kila wilaya, wanachukua watu 4 hadi 5 kutoka kwenye kituo cha afya ambacho kina idadi kubwa ya wanawake wanaozaa, wanawapa mafunzo ya wiki moja, wiki mbili, jinsi, maana kuna kusoma darasani, lakini sasa kuna yale sasa kwa vitendo. Tutaenda kwenye halmashauri zote 184 nchini. Lakini jingine ambalo tutakalolifanya ni hizi, kama nilivyosema, tunahimiza, tumeongeza wodi za watoto wachanga, lakini bado hazijafikia viwango tunavyovitaka. Wodi za watoto wachanga inabidi ziwe na section tatu. Wodi ya watoto wachanga ya jumla, au labda mtoto amezaliwa tu anaharisha labda au ana maambukizi. Lakini wodi ya watoto wale ambao wakangaruu, wale ambao wanapata ngozi kwa ngozi tunaita mama yule mtoto tu ni uzito pungufu, anatakiwa tu azaliwe, mama yake awe naye ili aweze kupata joto la mama. Lakini wodi ya tatu, section ya tatu ni hizi ICU za watoto wachanga. Kwa hiyo hilo ndio eneo ambalo tunapambana nalo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na Rais Samia katika kuboresha kwenye miundombinu, vifaa tiba na utaalamu wa kuhudumia watoto wachanga, tukifanya utafiti mwingine this is 2022 23, baada ya miaka 5, naamini kabisa tutapindua meza, naamini kabisa tutapindua meza, tutapunguza vifo vya watoto wachanga kwa asilimia kubwa. Lakini nitoe wito kwa wajawazito kwenda kliniki mapema, hasusan tuna changamoto mahudhurio ya kliniki ikiwemo hudhurio la kwanza ndani ya wiki 12 hatufanyi vizuri, tuko kwenye asilimia 38 au 34, sina uhakika hapa. Kwa hiyo sasa watu wakienda kliniki mapema, kwa sababu pia madaktari hapo wanawake wapo wanasema pia mambo ya kuzaliwa mtoto na uzito pungufu kunakuwa pia na changamoto nyingine za mwanamke mjamzito. Kwa hiyo watu wakienda mapema kliniki, naamini kabisa tutawapata wanawake wengi ambao wana changamoto katika ujauzito wao na hivyo kuwa na ujauzito salama na kuzaa watoto salama.